Watu 9 wakazi wa kijiji cha Kiamba wilayani Mtwara walikuwa wakifanya shughuli zao za kilimo katika nchi jirani eneo la mpakani baina ya Tanzania na Msumbiji wameuawa huku nyumba zao zaidi ya 30 zikichomwa moto kwenye eneo hilo baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana. John Kasembe amefika katika kijiji hicho na kukuta shughuli za maziko zikiwa zinaendelea kama anavyoeleza kwenye taarifa ifuatayo.
Hiki ni kijiji cha Kiamba kilichopakana na kijiji cha Mtole upande wa Msumbiji ambapo tukio hilo limeweza kutokea. Na hapa nimeweza kuongea na wananchi wa kijiji hiki, wanaelezea hali ya kutokea kwa tukio hilo.
Kifupi walifika pale jana, baada ya kufikia saa 1:30 wakaita watu vikao, wakaomba wanaita kule kwa Msumbiji wanaita shefa, yani shefa kama tunavyoita sisi mwenyekiti au tuseme mjumbe, sio sasa kule wanaita shefa. Anataka kusema bana, naomba hapa wawili, nyinyi wengine bakieni. Anafika sehemu anachukua mmoja, wewe mwingine bakieni. Mwingine, sasa tukaona kama hiki ni kikao, kwa nini wanachagulia baadhi ya watu fulani?
Babi. Kwa maana kwenda kule sisi tumejizuka tumekaa tu tunasema hao usalama. Kwa maana walipoenda kule mara tunasikia bunduki hizo zinalia linapigwa. Sisi pale tumeamua kukimbizana tukaenda kukaa baraza moja ya BTH TV.
Mtendaji, hebu tuambie kutokea kwa tukio hili mpaka sasa hivi kuna taarifa gani ya idadi ya watu ambao wameweza kupoteza maisha?
Mpaka saizi tuna idadi ya watu 11 ambao wameripotiwa kufariki, lakini watu 11 hao wawili ni wa Msumbiji na 9 ni wa Tanzania.
Taratibu zikoje za mazishi?
Taratibu za mazishi zinaendelea. Tulikuwa na ndugu zao hapa wametambua miili hiyo, na nadhani utaratibu wa mazishi unaendelea, kila mwili umechukuliwa na ndugu.
Chanzo kikubwa ambacho mmebaini ni nini hasa kutokea kwa hili tukio?
Chanzo cha hili tukio inasemekana ni taarifa za ugaidi zilizotokea upande wa pili badala ya kupiga watu risasi na kuchoma majumba na kusababisha hivyo vifo.
Hiki ni kivuko cha Kiamba, kivuko cha Kiamba ambacho kama mnavyoona huu ni mpaka wa Msumbiji na Tanzania. Na hii ni baadhi ya mizigo ya wakazi ambao walikuwa wanaishi upande wa pili ambapo tukio hilo limetokea. Kutoka katika kivuko hiki cha Kiamba, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Kufuatia tukio hilo, tunaendelea kufanya mawasiliano na kufuatilia kwa kina zaidi katika ngazi za kimkoa na hata kitaifa kujua juu ya tukio hilo na hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa kwa upande wa serikali ya Tanzania.